Niwakaribishe tena katika episodi ya 300 hii hapa inazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Ni burudani safi wanaita Faltu katika episodi ya 300. Mimi sina la ziada, hii hapa twende sambamba. Lakini kabla ya kusonga mbele zaidi, kuna tukio tunaliona hili hapa katika episodi ya 300, tunakwenda kukutana nalo mbele ya safari. Ni kitu gani walichokuwa wanakizungumza? Lakini usiwe na hofu. Hii ni episodi ya 300, twende sambamba tujue nini ambacho kitakachofuata.
Nisha जी को तलाक दे।
Mitamboni ni Mfalme Msati mwana wa Singida, baba la baba, akizidi kurindima kama kawaida. Tunaanzia hapa tulikoishia.
लेकिन मैं और क्या करती, मैं बहुत पहले से जानती थी।
Binti anasema unadhani mimi ningefanya kitu gani? Kwa sababu nilishagundua mapema sana ya kwamba ndani ya moyo wako ni wewe ni unampenda Faltu peke yake na wala sio mtu mwingine yote, wala sio mimi yani.
मैंने फालतू से उसका क्रिकेट छीना,
Na ndio maana nikaamua nikamharibia Faltu kazi yake ya cricket.
मुंह छुपाने पर भी मजबूर किया।
Lakini hayo yote nililazimika kufanya hayo yote. Nikaamua kumdhalilisha katika social media.
बाबा,
Unazungumza kitu gani Tanu? Kasema huo ndio ukweli baba.
शायद इसे ही प्यार में हदें पार करना भी कहते हैं।
Nilikuwa nikifanya haya kwa sababu nilikuwa najua kwamba nakwenda kutetea mapenzi yangu.
पागलपन ही बन गया था।
Lakini kumbe haikuwa hivyo. Sikupata kile nilichokuwa nakitaka.
इस खत्म करना चाहती थी जो मेरे और अयान के बीच में आए, लेकिन मेरी किस्मत देखो, मुझे अंदाजा भी नहीं हुआ कि मैं कब अयान और फालतू के प्यार के बीच में आके खड़ी हो गई। मैं अयान की लाइफ में फालतू की जगह लेने की हर मुमकिन कोशिश करती रही, लेकिन कितनी बुरी तरह हारी हूँ।
Binti anasema nimejaribu kufanya haya ili kusudi kuweza kuweka jambo labda likawa sababu huenda labda anaweza, lakini mwisho wa siku nimejikuta tu kwamba nimefeli.
प्यार करना भी बहुत जरूरी होता है। आखिर इस जिंदगी भर के रिश्ते में मैं कब तक अयान को अपने आप से बांध कर रखती?
पर मैंने हमारा आंखों का ऑपरेशन करवाया था, हमारा क्रिकेट एकेडमी में एडमिशन, फिर मैंने ये सब क्यों? और
Binti anamuuliza swali, kama uliamua kunilipia fedha kwa ajili ya matibabu ya macho na baadaye ukaamua kuniingiza katika masuala ya cricket, imekuwaje ukanivurugia tena?
फालतू तुम्हारा फायदा उठा सकूं। कहते हैं ना कि प्यार में इंसान का बेस्ट साइड बाहर आता है, लेकिन मैं तो बुरी से बुरी बनती चली गई। प्यार तो तुम्हारा सच्चा है फालतू, जो तुम अयान की खुशी के लिए उसे खुद से दूर करती रही। लेकिन अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया। मैं तुम दोनों से अपने किए की माफी मांगना चाहती हूँ। प्लीज मुझे माफ कर दो।
Please don't do this.
हाथ जोड़ती हूँ, please.
Binti ilibidi azungumze ukweli, asifiche hata kidogo. Alimwaga ukweli wote hadharani, kila mmoja ajue ukweli wake.
चुप नहीं रहूंगी। ये तो मेरी बदकिस्मती है ना कि जिस अयान से मैंने इतना टूट कर प्यार किया, उसने कभी मुझे उस नजर से भी नहीं देखा।
Mama anasema, binti anasema huu ni ukweli ambao nimemfanyia Ayani. Kwa hiyo lazima nimueleze ukweli kwa sababu tayari nishagundua kwamba Ayani hawezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mimi.
बहुत
Kwa hiyo nimebidi tu nizungumze tu ukweli mama.
और
Nimejaribu sana, tumejaribu sana kuweza kumtenganisha Ayani pamoja na Faltu, lakini imeshindikana.
लिया हो कि वो बात
Kwa hiyo hakuna sababu nyingine yoyote ile ambayo imesalia kwa hapo.
Spend करना चाहता है।
Namhitaji sana na natamani sana kuendelea kuwa naye, lakini ndio hivyo nimeshafeli.
रोना बंद करो तनु, प्लीज रोना बंद करो। तुमने जो कुछ भी किया है ना, अपनी शादी को बचाने के लिए किया, इस घर की इज्जत को बचाने के लिए किया।
Alimwambia acha kulia Tanu, please acha kulia. Vyote ulivyovifanya umefanya kwa sababu tu ya kuitetea ndoa yako. Hauna kosa lolote.
इतनी बड़ी गलती की
Yaani mtu kafanya kosa kubwa kama hili, mwanangu, unasemaje?
कि उसकी गलती पे अभी भी पर्दा डालने की कोशिश।
Bado unasubutu kusema kwamba hana kosa?
गुनाह नहीं,
Anasema hana kosa.
और गलती भी किया। इससे साफ पता चलता है कि वो अयान से कितना प्यार करती है। अयान को इससे बेहतर दूसरी लड़की मिल ही नहीं सकती।
Baba anasema Ayani ndio amefanya makosa. Ayani alishakuwa na mahusiano na huyu binti muda mrefu sana kabla ya kuonana na msichana mwingine.
और यही सच है,
Lakini ukweli utabaki kuwa pale pale.
और इस सच्चाई को कोई नहीं बदल सकता।
Ukweli huwezi badilika.
नहीं,
Tumeelewana?
में और अयान की लाइफ में मैं किसी और को तुम्हारी जगह नहीं लेने दूंगा।
Katika hii nyumba.
अरे चेहरा देखो इस लड़की का क्या हाल बना रखा है इसने अपना।
Hebu itazame sura huyo binti jinsi ilivyo kwa sasa.
ये बर्बाद करने पर तुली हुई है।
Nakuja kuharibiwa maisha na mtu ambaye yuko tofauti na hata tuelewi kinachoendelea.
ना पछतावा है, ना शर्म, ना लिहाज।
लेकिन फालतू की लाइफ तो बर्बाद हो गई ना बाबा, वो भी तनिषा की वजह से। अरे मुझे तो इतना भी
Anaambia lakini baba, haya yote ni Tanisha ndo kasababisha. Inatosha.
बस करिए आप सब लोग।
Wote hebu nyamazeni kimya.
अरे जिंदगी का तमाशा बनाकर रख दिया है।
Hivi kwa nini maisha yangu mnayafanya kuwa tamasha kiasi hichi, lakini eti
हो गया तुम्हारे से कि मैं अपने सपने लेकर शहर में आई थी।
kuja katika huu mji nimekuja kukimbilia ndoto zangu eti. Lakini mwisho wa siku nimefika huko hakuna ambacho nilichokuja kukipata zaidi ya usaliti.
जिंदगी खराब कर ली।
Nimekuja kuniharibia maisha yangu kabisa huko yani.
इस पर मैंने आंख बंद करके खुद से भी ज्यादा भरोसा किया था। मैं तो एक झटके में हमारी पूरी जिंदगी खराब कर डाली।
I say.
और अंकल जी आप गलतियों का ठीकरा हमारे सर पर ही फोड़ना चाह
Hangajina wewe. Yaani kila jambo limezungumzwa hapa na umesikiliza vizuri.
रहे। गेंद बन गई है।
Hau ni game mnaichezea, mimi nashindwa kuelewa, lakini kwa nini eti? Si mnipe jibu moja mimi niondoke tu hapa.
और मजे की बात तो ये है कि किसी को कोई फर्क ना पड़ रहा कि मैं क्या चाहती हूँ। अरे नहीं रहना हमारे को यहाँ।
Mambo yamekuwa mazito.
कुछ तो छीन लिया शहर ने हमारे से हमारा
Mmeninyang'anya kila kitu katika maisha yangu, furaha yangu yote mmeipoteza.
इज्जत। अब कुछ ना बचा है हमारा यहाँ खोने के लिए। तो हाथ जोड़ो, बख्श दो हमारे को, ना रहना थे लोगों के साथ।
Binti anasema naweka mikono yangu mbele yako tafadhali.
ना मिलेंगे।
Baki na huyo mwanamke wako niache mimi niondoke. I say.
चलूं खम्मा गए। माट साहब हाथ छोड़ो माँ का।
Alimwambia WhatsApp, achia mkono wangu.
मैंने कहा हमारा हाथ छोड़ो।
Nimekwambia achia mkono wangu. Anageuka anashangaa mkono akashikwa na Tanu na wala sio Ayani. Kumbuka ni katika episode ya 300 mambo ni bulbul.
करती हो अयान से।
Alimwambia najua unampenda sana Ayani.
हमारे मन में ये उम्मीद थी।
Yaani kilichoko ndani ya moyo wako ni Ayani peke yake na wala sio mtu mwingine. Naelewa hilo. Sasa unataka kuficha ficha ili iweje? Binti aliona mambo yasiwe mengi. Bucha mkabidhi Mnyiramba tu ili mambo yaende swadakta. Alikabidhiwa mwanaume. Kitu yako hiyo hapo bwana.
मैं अपनी गलती सुधारना चाहती हूँ। मैं तुम दोनों को एक करना चाहती हूँ।
Mimi nahitaji kuwafanya nyote wote wawili mwe kitu kimoja kuanzia sasa. Binti anahitaji kuwafungisha ndoa wawili hawa.
करना चाहती हूँ।
I say. Dunia simama, walimwengu wachimbe dawa.
इसलिए मैं अयान को डिवोर्स दे रही हूँ।
Na ndio maana nimeamua mimi na Ayan tupeane talaka.
अपनी बेटी को कुछ समझाओ Kanika.
Hebu jaribu kumwelewesha mtoto wako Kanika.
बात की है।
Anazungumza kitu gani hichi?
हाँ खराब तो तुम्हारे
Wewe umechanganyikiwa nini wewe? Eh?
सबके सामने इसे
Mbele yetu hapo umesikia kabisa mtoto wako amezungumza kauli gani? Alafu naomba nimweleweshe mwanangu, namwelewesha kitu gani?
कि ये मेरी तन्नू से नहीं फालतू से प्यार करता है। इसकी हिम्मत कैसी है ऐसा बोलने की? क्या कुछ नहीं किया मेरी तन्नू ने इसके लिए। अरे इस उम्र में तो लड़कियां लाइफ एंजॉय करती है, लेकिन मेरी तन्नू तो कॉम्प्रोमाइज ही कर रही है ना।
Mom please.
Mama tafadhali, hebu nyamaza Tanu.
मैं इस बात पे
Mimi hata nizungumze nimalize kuzungumza mwanangu. Umezungumza peke yako, nimekuacha umezungumza kila kitu sawa. Angalia umri uliokuwa nao wewe Tanu. Unakuja kumwachia mtu mume wako, mwangalie binti, wewe binti. Nini ambacho kimekusukuma unakuja kukaa na mtoto, una mume wa mtoto wangu na kuuliza eti? Eh?
ये पीछे कैसे हट सकता है?
भूलिए मत Kanika aunty,
Wewe kaa kimya katikati.
की लड़की बोल रही है ना आप, बर्बाद करने के लिए आपको
Acha kumuita huyu msichana. Tena maisha yake ulitaka kuyaharibu mwenyewe ujue.
Position
Umekuja kumharibia katika sehemu pale aliamua kumwachia mtoto wako maisha akaenda katika masuala ya cricket. Umeenda kumvurugia kule kwa sababu gani?
ना आपने एक बार सोचा ना आपकी बेटी ने।
Tena ukufikiria wewe pamoja na mtoto wako amkifikiria kuhusu maisha yake huyu.
बेटी की
Binti aliamua kuondoka. Akaficha ndoa yake, akakuwa akamwachia mtoto wako ndoa.
जुर्म
Lakini mkaona bado haitoshi, mkaenda kumharibia maisha yake. Ayan, unaongea sana ujue.
आठ से बस अब मत दो।
Funga domo lako.
अरे सास है वो तुम्हारी।
Mama mkwe wako tu huyu.
Watch your tone, watch your tongue.
Unazungumza kitu gani? Chunga ulimi wako. Chunga ulimi wako.
अब तुमने इस लड़की को यहां से बाहर जाने के लिए नहीं,
Sasa nimesema huyu binti mtoe nje haraka iwezekanavyo.
इसके साथ यहां से जा सकते।
Nimesema mtoe haraka iwezekanavyo. Kama baba.
Uncle ji Please हमारी गलतियों की सजा माट साहब को मत।
Angaji. Anasema kosa langu, naomba tafadhali usitoke kwa mwazibu Malsap.
इस सारे झगड़े झंझट की जड़ मैं,
Kama ni hivi kwa sababu yangu mimi, basi mimi naondoka katika hii nyumba.
पर माट साहब की गलती नहीं।
Matsap, mwache abaki hapa, hana kosa lolote huyu.
और रही बात तनिषा जी को तलाक देने की, तो वो ना होने वाली
Na wala sihitaji kuona kwamba Tanu anampatia talaka
है।
na Matsap.
हमारे को जब
Mimi naomba niwaache muendelee kuishi pamoja wewe pamoja na mume wako please. Habari ya talaka naomba achana nayo.
सबके सामने मान बन गई,
Mimi naomba acha niondoke. Nimekubali kwamba kila kitu kimekwenda sababu, lakini unafanya hivyo kwa sababu gani?
बोली मत बनो।
Hebu acha kuzungumza kauli kama hiyo sawa? Baki na ndoa yako, acha mimi niondoke nikatafuta maisha yangu, umesikia?
और माट साहब का ब्याह करा दोगी तो
Wewe si umeshaona wewe na Matsap, sasa unataka kuachana ili weje?
अरे मारी इज्जत तो उछाल दी ना थे।
Unaachana naye ili weje na kuuliza si mlishafunga ndoa nyie?
पापा रे मत्थे मर रही हूँ।
फालतू तुम मुझे गलत समझ।
Faltu nakosea.
जी रही थी जी,
Mimi sijakosea Tanusha. Sijakosea, niko sahihi kabisa. Wewe ni mke wa mtu, kaa katika ndoa yako, sawa?
और थे लोग भी मारी
Na nyewe watoto mloko hapa, mimi hakuna kilichonileta kwa yani hata siku moja. Hakuna cha sikufuata pesa wala chochote.
सब हमारी वजह से
Matsap, mimi ndio nimesababisha mpaka familia yako inakuletea shida kiasi hiki. Please naomba niruhusu mimi niondoke.
तेने आज तक।
Hai bwana, ni shughuli juu ya shughuli mzee baba. Kuna tukio tunaliona hili hapa la talaka.
यहाँ
Twende katika episodi ya 301 tujue nini kitakachofuata.
एक काम करो, तुम दोनों कल ही तयपुर के लिए निकल जाओ।
मेरी।